Wakazi wa Tigania West wamejitokeza kwa wingi kuandamana wakipinga kuenea kwa pombe haramu katika eneo lao, wakisema kuwa imechangia kuongezeka kwa uhalifu wa kudhoofisha jamii. Wanadai kuwa pombe haramu imeathiri vijana wao vibaya na kupeleka kuongezeka kwa wezi katika eneo hilo.
Ya pombe hapa ni kubwa. Mtu ako na kitu hawezi akalala kwa sababu ya wezi. Kwa hivyo wanakaa kwa pombe, kutoka kwa pombe usiku ni kwa manyumba ya watu. Hapa hakuna mbuzi, hakuna kuku, hakuna nini.
Bangi ni mingi, imeharibu hata inauzwa kwa mashule zetu, inauzwa hata kwa masekondari zetu, kwa barabara, mahali popote ni bangi, kwa ile maduka inakuwa kwa area zetu. Hii area yetu imekuwa mbaya kabisa. Hata tukienda saa ingine waroi wamekuwa wengi, wanoroa watoto wetu, hata wasomi. Tunashindwa sasa, tutasomesha watoto tuwapeleke wapi?
Wakazi wa Tigania West wamesema kuwa hali ya pombe haramu imekuwa kero kubwa, huku wakilalamika kuwa wezi katika eneo hilo wameongezeka kwa kiasi kikubwa, wengi wao wakihusishwa na uraibu wa pombe hiyo. Hali hii imewafanya waishi kwa hofu. Maneno haya ni ishara ya hasira iliyopo miongoni mwa wananchi wa Tigania West, wakidai mabadiliko, hatua kali dhidi ya pombe haramu na uchunguzi kina kuhusu madai ya kuhusika kwa baadhi ya viongozi. Hatua kali dhidi ya pombe haramu, uchunguzi wa kina kuhusu madai ya kuhusika kwa baadhi ya viongozi. Sasa ni wakati wa kuona kama sauti za wananchi huwa zitajibiwa. Kutoka Tigania West, jina langu Otieno Lucy.